Zoezi hili la upandaji wa miti ya vivuli na matunda, lengo kubwa ikiwa ni kutekeleza sera ya lishe mashuleni. Kwa mwalimu, sisi kama chama, sisi kama jumuiya hatuelekezi bwana, tunaomba serikali, Mheshimiwa Diwani, baada ya zoezi letu la leo, jambo hili liwe endelevu, kwa maana kama wazazi wanaleta mahindi na maharage, basi wanafunzi wanahitaji parachichi kidogo, ndizi kidogo, ili lishe iwe bora. Lakini pia wakati wa masomo wanahitaji mahala pa kujisomea, vyuo vikuu wanaita vimbweta. Kwa sisi huku tunahitaji hata miti tu ya vivuli. Kwa kama serikali, Mheshimiwa Diwani, tunaomba hilo, na bahati nzuri mpo madiwani wawili, halmashauri mlichukue hilo. Sio tu tunahamasisha lishe mashuleni, alafu tunapanda maua tu. Sasa kila siku sio maagizo. Huu ni ushauri kwa halmashauri. Wanafunzi wanakuja na kidumu na mfagio shuleni, kile kidumu kije kimwagilie miche ya matunda na vivuli. Sio mnawapa adhabu wanafunzi kwa maua kunyauka. Matunda ni maua pia, miti ya vivuli ni maua pia, lakini ni lishe na ni tiba. Kuokoa muda maalum na kwa heshima tumekuja Sistila na kundi la wasanii.
Naitwa Salama Bamvua Mfundo, ni mhifadhi mwandamizi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Tuko kwenye zoezi hili kwa niaba ya kamanda wa kanda wa Nyanda za Juu Kusini wa Wakala wa Huduma za Misitu. Tunapenda kutoa ushirikiano wa dhati na shukrani za dhati kwa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Na katika zoezi hili la uhifadhi wa mazingira na upandaji wa miti ni zoezi ambalo lina faida kubwa sana katika nchi yetu, kwa maana ya kwamba linasaidia utunzaji wa vyanzo vya maji, linasaidia pia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na pia kuongeza hali ya wananchi kwa ujumla, kwa maana ya kwamba tunapanda miti ya matunda ambayo itasaidia watoto wa shule na wazazi pia wote kuwa na afya njema. Na pia tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano wa vitendo kama huu kwa sasa na kwa baadaye kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Kwa sasa hivi Nyanda za Juu Kusini tunaongeza jitihada sana, kwa maana ya kwamba tunaotesha miche mingi, karibu miche milioni 3 ambayo tunaigawa kwa wananchi wanaozunguka hii mikoa mitano ya Nyanda za Juu Kusini, na mwitikio ni mkubwa sana. Wananchi wengi wanapanda miti, taasisi binafsi, taasisi za kidini, taasisi za serikali, na pia tunatoa huduma ya kuwagawia miche, kuwasambazia miche kwa bure kabisa bila gharama yoyote. Kwa hiyo anayehitaji ni kiasi cha kuandika tu barua na kufika ofisini na wanapata miche, hasa hasa kipindi hichi cha mvua ambacho ni rahisi zaidi kwa ile miche kustawi.
Majina yangu mimi naitwa Mr. Mkazi, mwalimu wa shati moja la pinki, fimbo nyingi kuliko wanafunzi. Ni comedian, mwanda maudhui ya ucheshi. Nimeungana pamoja na mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi hapa mkoa wa Mbeya kwa ajili ya shughuli moja tu kuhakikisha kwamba tunapanda miti. Mchango wangu mimi kama msanii katika zoezi hili la kupanda miti ni kuhakikisha kwamba jamii itambue uwepo kwamba miti ni ya muhimu kutunzwa kwa sababu ndio chanzo mojawapo cha maji, lakini pia inatutunzia mazingira. Jambo lingine la pili kuhusu umuhimu wa mimi kushiriki hapa kwenye swala kama hili hapa kama comedian ni kwamba nahamasisha watu ambao wanatutazama katika jamii yetu kwamba si tu katika kufanya fani, kuchekesha, lakini pia kuhusika katika masuala ya kijamii, katika kuelimisha, lakini pia katika kuburudisha. Kwa leo manake tunaelimisha kwamba ni muhimu kutunza mazingira, lakini kushughulika katika shughuli za kijamii kama hivi. Si tu kuwa msanii katika kuburudisha katika maeneo ya starehe, lakini pia unaifesi jamii moja kwa moja katika shughuli kama hizi hapa za kupanda miti na shughuli nyingine ambazo zinaweza zikawa nje ya hizi.
Majina ambayo nilipewa na wazazi wangu bila kunishirikisha, naitwa Oscar Philemon Mwanyanje.
Lakini jina langu naitwa MC Mboneke. Sasa tunahakikisha jiji letu la Mbeya linakuwa kwenye hali yake ile ile tunaita green city. Yaani jiji haliwezi kawa green kama hamna mimea, unaona misitu. That's why jiji letu la Mbeya lina vivutio vingi vya utalii, unaona. Lakini leo hii hapa MC Mboneke pamoja na kushirikiana na jeshi la uhifadhi, I mean TFS, pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wazazi mkoa wa Mbeya, I mean Emmanuel Mwalupindi, tumekuja na jukumu moja kwa ajili sasa ya kutunza mazingira, kutunzaje mazingira kwa ajili ya kupanda miti, na tunajua kabisa upandaji miti mingi ina faida nyingi. Cha kwanza kututia kwa ajili ya kimvuli. Tumefocus sana kwenye shule, mfano tumepanda shule almost kama 5 size kwa ajili ya wanafunzi wakitoka mapumziko au hivyo wakae kwenye kimvuli, lakini tuna miti ya matunda kwa ajili ya wanafunzi wengine kuchuma matunda kula, unaona. Lakini pia faida nyingine kwa ajili ya miti hapa ambapo tunapanda ni kwa ajili sasa kwa ajili ya hewa safi ile pale oxygen, lakini pia kutokana na Mbeya hali yetu ile mbali mvua, lakini hapa miti yenyewe inazuia mmomonyoko wa udongo. Lakini kuna faida mbalimbali kutokana na misitu, miti hizi hapa ambapo tunapanda. Lakini MC Mboneke nashiriki na nashiriki hizi hapa shughuli za kijamii kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanajamii mwenyewe. Unaona, tumeanza pia kwenye shule yangu ya Sistila kule tumepanda miti. Sasa hizi tuko hapa Manga, Ivumwe tunaenda na shule zingine. Niko na Montres wa Manga.
Ndio.
Ya, niko na Montres wa Manga hapa, tunaendelea jukumu la kupanda miti.
Nini sasa ujumbe wako kwa wasanii wengine katika kushiriki shughuli za kijamii kama nyinyi ambavyo mmefanya?
Wasanii wengine mbalimbali, wasanii katika engo zote, yani wasanii wachekeshaji, waimbaji, yani wasanii wote tujitahidi sana kushiriki katika shughuli za kijamii zozote zile pale, kwa ajili sasa ya tunasema kwa ajili ya kujenga umoja pamoja maybe tuseme na jamii, viongozi mbalimbali. Kwa tujitokeze kwa ajili ya kushiriki shughuli za kijamii zozote.